Nataka kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anatenda katika nyumba hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu na ile neema ambayo amebeba. Naihisi hapa nilipokanyaga hiyo neema. Amebeba neema kubwa. Na nashukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi ya kusimama mbele zenu na kulileta neno la Bwana. Nashukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji Gideon pamoja na wachungaji wote kwa kunipokea kwenu. Mungu awabariki sana. Na wote kanisa zima nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Na naamini Mungu anaenda kuongea na sisi siku ya leo. Mungu hawezi kusanya watu wake akawaketisha pamoja na asiwe na neno kwa ajili yao. Kila mara Mungu alipokusanya watu wake pamoja, alikuwa na neno kwa ajili ya wale watu. Na mchana wa leo kuna neno kwa ajili yako. Fungua moyo wako, inua kiwango chako cha kutarajia. Biblia inasema matarajio ya mwenye haki hayawezi yakakataliwa mbali. Inua kiwango chako cha matarajio, na mchana huu wa leo maisha yako hayatabaki kuwa ya kawaida tena. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, sema amina. Pigie Bwana Yesu sadaka ya makofi mazuri. Basi kama ulivyosikia, majina yangu naitwa Samuel Hanjari. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natoka Kilifi, nafanya kazi na Bishop James Chigodi, na tumemwona Mungu pale Kilifi akitutetea, tuna mambo mengi na akitusaidia kusonga mbele na injili hii. So tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na tunataka kwenda kulisikia neno la Bwana mchana huu wa leo. Tunataka kwenda kulisikia neno la Bwana mchana huu wa leo. Na nataka kwenda kuzungumzia juu ya aina nne za udongo. Aina nne za udongo. Aina hizi nne za udongo kulingana na Biblia zinawakilisha aina nne za mioyo. Na tutatembea pamoja kwa muda wa usiopungua lisaa, na tutaelewa kitu na kitatusaidia katika maisha yetu kama watu wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaangalia katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo mlango wa 13 na mstari kuanzia wa kwanza tu. Biblia inasema hivi: siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa Mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miba, ile miba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30. Turuke mstari wa 18 sasa, maana kule inaongewa kwa mafumbo. Mstari wa 18, Biblia inasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa nalo, yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, watu walipomkusanyikia, akaongea nao kwa mafumbo, kwa maneno haya tuliyoyasoma katika neno lake, na akataka hawa watu waelewe zaidi hili neno la Mungu. Maana neno la Mungu usipolielewa wala hasara. Neno la Mungu usipolielewa wala hasara. Na akawa anawaambia kwa mfano wa rahisi alipolifafanua kwamba neno la Mungu ni mbegu. Inatupa picha gani hii? Inatupatia picha kwamba mbegu haisaidiwi kumea. Mbegu, hakuna mtu aliyeenda shamba akapanda mbegu na akaingoja pale shamba aione design itakayomea nayo. Lakini kile hutendeka, mtu hupanda mbegu na akarudi kwenda kukaa, inavyomea haelewi na haijulikani inamea namna gani. Twapata imemea, na tunapoiona imemea jinsi inavyokuwa ndio hutupatia matumaini ya kwamba tunatarajia mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipolielewa neno la Mungu, Hasara. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Na upanzi wa nyakati zao unaonekana ulikuwa design tofauti kidogo, si kama ule tunaotumia saa hii, kwa sababu anasema tafsiri nyingine inasema kupanda, tafsiri nyingine inasema alitupa. Zingine zikaanguka kwenye njia, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zikaanguka kwenye mwamba, na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Biblia inasema zile zilizoanguka kwenye njia ni wale watu ambao hulisikia neno lakini wasilielewe. Usipoelewa neno uko njiani ndugu. Kweli yenyewe. Na hiyo kanisani ni mahali ambapo mtu anapaswa kuwa makini kuliko mahali popote pale. Shuleni watu wako makini, wamebeba vitabu, wamebeba kalamu, wanafuatilia mwalimu wakati anapowafundisha. Lakini kanisani mara nyingi mtu anajipeleka tu yeye na anakaa kisawasawa, anasema nalibeba na kichwa hili. Ndugu, usipolielewa neno la Mungu unafananishwa na mbegu ile iliyoanguka kando ya njia. Biblia inasema ndege wa angani wakaja wakaidona. Ukiwa Mkristo ambaye hulielewi neno la Mungu utadonwa. Kweli yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima tulielewe neno la Mungu. Taka kujua zaidi juu ya neno la Mungu. Taka kulielewa zaidi neno la Mungu, kwa sababu kwa kulielewa neno la Mungu basi unaanguka kwenye udongo mzuri Bwana. Wewe ni udongo mzuri Bwana. Bwana asifiwe sana. Nasikizeni niwaambie, wengi wetu hapa ni wakulima na tunajua kanuni ya mkulima anavyolima ili apate mavuno ya kisawasawa. Ukitaka mavuno ya kisawasawa, haulimi tu kulima. Kuna kanuni zake za ukulima. Lazima uzifuate hizo kanuni za ukulima ndio uwe na matarajio ya mavuno mengi. Kule kwetu pwani kuna ukulima mwingine ambao haufaidi kitu, na watu wanalima shamba kubwa, lakini mavuno yake akipata ameshindwa na mtu aliyelima robo eka, na yeye alilima eka 3. Kwa nini? Hakutayarisha ule udongo vizuri ili mbegu itakapopandwa ikuwe na afya bora. Kule mama yuatoka huko shambani kwake anakosema kuna michanga tofauti tofauti. So tunapoongea 4 types of soil, lazima ujijue wewe mwenyewe, mimi ni mchanga design gani? Kuna mchanga kule kwao hata wasipopanda na mbolea wanatarajia watavuna. Mchanga wenyewe ni mbolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Moyo wako wewe ndio shamba ambalo neno la Mungu linapokuja ama linapotoka kama vile linavyotoka leo, itaazimia linaanguka kwa udongo uliotayarishwa namna gani. Usidanganyike ndugu, apandacho mtu ndicho atakachovuna, kulingana na maandiko jinsi yanavyosema. Hakuna ujanja hapa. Kama watarajia mavuno, tayarisha shamba vizuri, na shamba ni moyo wako. Uchimbue. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 10 mstari wa 12. Hebu tuangalie hapo. Hosea 10 mstari wa 12. Oh, haleluya. Hosea 10:12. Hivi ndivyo Biblia inavyosema: jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyweshea haki. Tupande katika haki, tuvune katika haki. Anasema, anaongea na wana wa Israeli waliokuwa mioyo yao imemwacha Mungu, wakidhani wanachokifanya ni cha faida, na Mungu anapoangalia anaona hawa watu wanaenda hasara. Akawaambia, jameni, amba pandeni kwa haki, mvune kwa haki. Na kuvuna kwa haki kwapatikana vipi? Kwa kuuchimbua udongo wa mashamba yao. Udongo wa shamba lako wewe kwa neno la Mungu ni moyo wako. Je, umeuchimbua? Nuweke tinga ndugu, visiki vingolewe ndugu, miba ing'olewe ndugu. Anasema uchimbueni udongo wa mashamba yenu. Kwa hili neno la Mungu kuzalisha matunda katika maisha ya mlokole, lazima moyo wake uwe tayari ameuandaa kulipokea neno la Mungu. Linapokuja linapata ground iko sawa. Wale wakulima wanaolima sehemu kama za Kitale, maneno haya wanayaelewa vizuri. Bwana sifiwe sana. Tinga tinga lina majembe aina kadhaa. Kuna ile ya kuanzia, kuna ile ya kuja kusawazisha na kuhakikisha inavunja vunja ule mchanga ambao unakaa kama madongoloa madongoloa ule. Bwana sifiwe. Unavunja vunja tena, unasawazisha, inasawazisha mchanga unakuwa laini. Moyo wako lazima uwe uko laini kwa neno la Bwana kuzaa matunda. Usipokuwa laini, huu udongo huu ambao ni moyo wako, kuna dongo aina nne na zote ziko church na zote zatarajia mavuno. Biblia inasema yule aliyepandwa kando ya njia, watu hupita wakaikanyaga ile mbegu. Huyu ni mtu ambaye amejiexpose, ni mlokole, yuko church, Lakini kastaili kapya kakitoka, hata hataki kujua ni kakipepo wala si kakipepo, yumo tayari. Ndugu, utadonwa bwana. Dada wa kuokoka, kumetokea style kutoka sijui ni Jamaika, watu wanavaa sliti zimepasuliwa, anasema fashion ndio hii. Chunga, mimi sikwambii usivae, lakini kulingana na Biblia, chunga asije ukaanguka kwenye njia ukawa mbegu iliyo kando ya njia. Hatari ya hii mbegu udonwa. Na ikidonwa kuna matarajio, watu watarajia kweli ya kuvuna. Na unajua kuna watu wameokoka, lakini kila neno linapokuja mioyo yao ni kangumu. Mioyo yao ni kama njia ni ngumu bwana. Hata barabara hii ya lami, hata kukanyesha mvua miaka mingapi hautaiona imelowa. Mvua ikiisha ukitembea nayo bado ni ngumu, design ile ile ya zamani. Kuna watu mioyo yao ni kama barabara ya lami. Neno la Mungu likija laanguka tu hapo juu. Ndege akipita analiona, analidona. Na tena huyu naye anatarajia, anasema hata mimi nami na ngoja mavuno. Yapi ndugu? Hamna kwenye lami tangu lini bwana? Hakuna mavuno hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utengeneze moyo wako, lazima uulime moyo wako, lazima uchimbue moyo wako, ili neno la Mungu likija linapata mahali pako sawa, udongo mzuri. Likikuwa, my friend, hata kama haijafikia wakati wa mavuno, iko nusu kitambo upate mavuno, lakini ukienda hiyo shamba kuitembea unasikia raha, unajua mwaka huu ni mwaka wangu. Basi kuna kazi ilipita ya maandalizi hapo kitambo matarajio hayo yawepo. Kuna nyakati za maandalizi zilipita. Wajiandaje wewe moyo wako? Wakaje moyo wako wakati unapolipokea neno la Bwana? Maana hili neno la Bwana limefananishwa na mbegu, kwamba mbegu haisaidiwi kumea. Yani lina guarantee hili kwamba likipandwa moyoni mwako na lipate moyo ulioandaliwa, utavuna, hautakosa hiyo, utavuna Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako uko vipi? Moyo wako umeuandaje? Ukisoma katika Biblia utagundua kwamba kati ya wale watu waliopokea miujiza ya haraka ni watu waliokutana na Yesu ikiwa mioyo yao tayari washaichimbua wao wenyewe. So wanaenda kwa Yesu kungoja neno, maana wanaelewa neno ni mbegu, likianguka limeniumbia kile ninachotaka, likianguka moyoni mwangu navuna kile nilichotarajia kutoka kwa Bwana. Na kuna kwengine hata Mungu Yesu angewapa test, ajue huyu moyo wake ameuchimbua ama bado. Na kama ulikuwa hujachimbua moyo wako, waachwa ndugu. Miujiza atendeka kwa wengine. Bwana sifiwe sana. Unamkumbuka yule mwanamke Mkananayo aliyemwendea Yesu akamwambia, Bwana, mwanangu amepagawa na pepo mbaya, anahitaji kuponywa. Yesu akanyamaza. Akamwambia tena, wanafunzi wake wakamwambia, achana naye huyo, huyo si wa huku. Uzuri wa Yesu, hata kama si wa huku, lakini umeandaa moyo wapokea, na huyu wa huku kama hajaandaa moyo anaachwa. Uzuri wa Yesu ni huo, hakuna cha ufundi hapo ndugu, ni moyo uingie jembe, na jembe ni hili neno la Bwana. Vile tunavyoongea hivi, la vuruga, Lavuruga mioyo, latayarisha mioyo, laandaa mioyo. Mioyo inapoandalika, neno hili bado linakuwa mbegu, na linapoanguka kwa moyo huo laleta mazao. Wakamwambia achana naye huyu. Yesu akamwambia mama, ili asimfuate fuate tena, mimi sikutumwa kwa mataifa, na pia siwezi kukichukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Mama akasema ni kweli kabisa hayo uliongea, lakini hata mbwa hula viangukavyo mezani pa bwana wao. Yesu akaangalia bwana akasema no, hata mtu kama si wa huku, lakini moyo wake ashauchimbua huyu, uko tayari niniachilie neno tu, tayari lizalishe kile anachotaka. Akamwambia mama, imani yako imekuponya, nenda zako nyumbani, amepona huyo binti yako. Akifika nyumbani, binti anacheza kwa staili zake atakazo, ameshapona. Watu wengine leo hii wanachelewesha kwa kutoelewa kanuni za neno la Mungu, wanachelewesha miujiza yao, na kwa sababu ya kutoelewa kanuni za Mungu wanaenda kwa wauza maji. Basi unapanda gari hapa Nairobi, wewe unakata tikiti yako na pocket money uwe nazo, na ujitayarishe huko, maana utaenda kukutana na bahasha ya 10,000, ya 7,000, ya 5,000, na uko tayari. Huku ni kutoelewa kanuni ya neno la Mungu, jinsi linavyofanya kazi katika maisha ya mtu. Lataka moyo uliotayarishwa, lataka moyo ulio tayari. Likipata moyo ulio tayari, hili neno la Mungu halisaidiwi ndugu. Halisaidiwi. Halihitaji maji. Halihitaji. Halina haja na chumvi. Hili lenyewe latosha. Hatuoni mahali ambapo Yesu anataka kuponya mtu anasema apewe maji, apewe maji, apewe maji. Leteni maji, leteni maji. Neno la tosha ni mbegu hili. Likipata moyo ulio tayari, lajimeza lenyewe. Wangoja matunda Bwana, wala matunda Bwana ya neno la Mungu. Ndugu yangu, niko hapa kukuletea neno la Mungu kwamba itaazimia moyo wako umeutayarisha kiasi gani kwako wewe kupokea matunda yanayotokana na neno la Mungu. Halisaidiwi. Siku moja nikuhubiri church namna hiyo tu, namna hiyo. Kuna mama mmoja kanisani alikuwa na uvimbe ulikuwa hapa, na huu uvimbe ulikuwa umekuwa mkubwa mpaka alipelekwa hospitali akabukiwa kufanyiwa operation. Na mumewe akawa yuaenda mbio aone vile kadi yake ya NHIF itakavyomsaidia mkewe kufanyiwa operation. Ikiwa naongea tu kanisani juu ya uweza wa neno la Mungu, juu ya nguvu ya neno la Mungu, kwamba halisaidiwi na chochote. Nilipomaliza ikavya nataka kuomba na mtu mimi, maana neno silishapandwa ndani mwako. Sasa nataka niongee kitu, hilo neno li react. Yule mama akaja, alikuwa hawezi kuvaa fitting. Huyu alijulikana kanisa mzima, alikuwa akivaa nguo yake nzuri, dress, mpaka afunge na shuka, na anaifunga high waist ndio izibe ule mfuro uliokuwa umefura.
Na nikaomba, anasema nikiomba, alisikia kama tumbo inamkata, akasema umeharibika hapa, sipakukaa nini, paondoke tayari, maana vitaharibika. So akatoka akachukua boda boda akakimbia nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, yale aliyoyatarajia siyo, ni tumbo ya kata tu na haelewi ni nini. Sasa akaamua wacha nilale basi. Akapewa kausingizi kwa masaa mawili, hakulala usingizi ile yenyewe, ajui hata yeye vilikuwaje. Lakini alipolala, alipoamuka, akigusa anasikia hakuna uvimbe umeyeyuka. Akiangalia anasema hakuna. Na pia, Pastor, nimepona. Uvimbe ukaenda mpaka leo. Sahihi anavaa nguo design ile atakayo, hapimiwi hewa na shetani, maana alielewa kanuni ya neno la Mungu jinsi linavyotenda kazi katika maisha ya mtu, aka-apply kwanza kuandaa huu moyo. Mimi sijui wewe kama unatarajia nini kutoka kwa Mungu, na kile unachokitarajia kutoka kwa Mungu, je, moyo wako ukoje? Bwana sifiwe. Moyo wako unakaaje? Je, wakaa kama njia? Wakaa kama barabara? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa akienda kanisani, mhubiri akihubiri, kama hilo neno limemlenga, ananigusa, ananiambia linagonga hilo, linagonga hilo, linamrudia mwenyewe. Mwenyewe anaona ni ubingwa. Sasa umfuata nini kama neno likitoka nilimrudie huyo mwenyewe? Likimrudia mwenyewe la mjenga tu, na lilikuwa limekusudiwa likujenge wewe. So, moyo wako utaazimia. Unakaaje huu moyo? Huu moyo wako unakaaje? Umeuandaa vipi kwa neno la Bwana? Uko tayari namna gani kwa neno la Bwana? Sema amina. Haleluya. Wacha turudi pale mahali petu tulipoanzia. Sasa tusonge songe. Tusonge songe sasa. Pale Mathayo, tunarudi pale Mathayo tulipoanzia. Tuangalie hizi aina za udongo hizi. Alafu ikitoka hapo uchague wewe unataka kuwa udongo design gani. Na hili neno bado linaweza likakutengeneza ukawa ule udongo unaotaka na ukaendelea mbele na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende huko 18 mstari wa 19. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Sasa kumbe tuko hapa lakini adui anaotea. Tuko hapa, kuna majambazi wanaotaka kusnatch lile neno ambalo linapandwa moyoni mwa mtu. Na huyu jamaa anayelitoa moyoni mwa mtu, huyu jamaa huangalia huyo mtu mwenyewe kwanza, amelielewa ama hajalielewa? Hajalielewa, beba beba beba, fa laenda. Ana huyu ameelewa, achana naye, atakusumbua. Atakusumbua huyo, amelielewa huyo, atakutatiza. Wanapita mbio mbio kwa mtu aliyeelewa, lakini kwa yule hajaelewa, wanamzingira kabisa, maana ni lazima tuondoke nalo kwa vyovyote. Huyu ndiye aliyepandwa kando ya njia. Biblia inasema naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye asikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, Bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Likianguka kwenye mwamba. Kuna mioyo mingine ni kama mwamba, mchanga uko hapa juu juu. Kule kwetu ni karibu na baharini, kule tuliko watu hukata mawe haya kujengea, lakini kabla mawe yakatwe, kwanza jamaa husafisha hii ardhi. Kuna kamchanga hapa juu juu, hapa juu juu, kafuti kama moja, haifiki futi moja, kama nusu futi. Sasa anasema ile mbegu inaanguka kwenye mwamba, hulipokea neno kwa furaha sana. Leo nimebarikiwa, leo kumehubiriwa, leo kuzuri, akalifurahia. Lakini kusitokelezee dhoruba, kukitokezea kakitu kidogo kakumsuka kichwa, hana stamina, maana mizizi, moyo hakuwa amechimbua, ulikuwa dongo dongo tu. Alilima ukulima ule niliokuwa na usema wa kukwangura hapa juu juu na kajembe kale kadogo kabisa. Sasa mbegu iko pale, lakini haina kina. Unajua mbegu ikiwa changa, mizizi yake ni michanga, yataka mahali pako soft ndio idunge kina, ndugu. Sasa kama hakuna mahali moyo wako hauko soft, ni hapa juu juu, ni kama umeutayarisha, ni kama hujatayarisha, mbegu itamea tu. Maana hili neno halisaidiwi. Lakini kukitokea dhoruba, msukosuko, huyu jamaa hatahimili. Ndio naona haji church. Ndugu vipi? Nitakuja tu. Nitakuja tu. Kumbe ni ananyauka hivyo. Ukame unamtandika vizuri sana. Mbona ndugu? Ni vipi? Watu wamtembelea nyumbani kwake wamtia moyo. Wamwambia ndugu vipi? Mbona huji church? Nitakuja. Unajua mambo kidogo kidogo, mambo kidogo kidogo. Ni huyu jua moyo tayari vile ulivyo. Jua kama wa kumsaidia basi ingia anatinga. Utengeneze moyo wake. Asaidike. Maana tayari mbegu iko juu juu hii, haijafika, haina kina, mizizi yake haina kina. Kuna mchanga hutayarishwa ndugu, mbegu ikapandwa kwa mvua ilionyesha mara ya kwanza na kukose kunyesha mvua, lakini kwa sababu ya utayari wa ule udongo, ile mbegu iliyowekwa itasurvive, itasonga. Jua ni kali, lakini ikifika asubuhi mahindi bado ni mazuri. Unashangaa kwa nini? Ina kina, huko kwenye kina bado kuna kachemichemi, lakini hapa ikigonga mwamba hakuna kachemichemi tena. Dhoruba ikitokelezea, hali ngumu ikitokelezea, anafuatwa na wengine wanamwambia, unajua kuna nabii mahali fulani anaombea watu design hiyo, ungeenda huko. Ni wapi huko? Anaambiwa ni Mombasa. Na fare, tafuta fare lakini upate uponyaji. Shida si fare, shida si uponyaji, shida ni moyo. Ni mwamba, moyo ni wa mwamba bwana. Hata huko ukienda waenda pewa maji. Kuna mama mwingine nilimuona huko ameenda akapewa maji katoni nzima nzima ya lita 1.5, lita 1.5. Sasa akaja kwa rafiki yake. Rafiki yake ni mshirika kanisani. Akanambia, pastor, njoo haraka. Kuna nini? Njoo tu. Nikaenda, nikifika huko ananiambia nataka kumsaidia rafiki yangu. Pewa kateni za maji hizi. Na nyumbani ametoka Eldoret, my friend. Ananyongwa na mashetani Eldoret. Moyo wake ni mwamba. Sasa neno halipati mizizi, likawa na uwezo wa kukabiliana na mashetani. Liko juu juu tu, limekonda konda tu. Unajua likiwa limekonda konda design hiyo, hata ukitembea ukiligonga na mguu hivi limeanguka tayari. Nikamuuliza, Akaniambia mimi shida nyumba huko yapigwa mawe. Ndio imekufanya ukate tikiti kutoka huko mpaka hapa. Nikilala nyumba basi yapigwa mawe. Nyumba yapigwa mawe, hamlaliki. Nikamwambia sasa umekutana na huyo mjumbe? Akaniambia sikukutana naye. Tumeambiwa hii ni ishara mojawapo kwamba tumekutana naye. Mumepewa bure, mmeuziwa. Tumeuziwa. Nikajua basi. Sasa nikamwambia nataka nidili na huu moyo wako, niruhusu niuchimbue, maana wewe ulikushinda. Nikauchimbua na neno la Bwana. Nikauchimbua na neno la Bwana mpaka nikamuona ameiva hivi. Nikamwambia haya maji utaniachia, maana maji hayatakusaidia, haya utaacha hapa. Mimi nakuombea. Na mimi nimeona moyo wake sasa amejiachilia, hata machozi anamtoka mwenyewe. Nikajua basi moyo huu unataka neno. Nikatamka neno, nikasema wewe mchawi unayetupa mawe nyumba yake usiku akiwa amelala, na kuamuru kwa jina la Bwana paondoke hilo eneo usionekane tena. Na namtuma kwa neno la Bwana, ajapo huko asisikie nyumba ikipigwa mawe tena kwa jina la Yesu. Akasafiri akaenda Eldoret. Alipofika akanipigia na asubuhi, Pastor, nikamuuliza haya niambie kukoje huko? Akaniambia mimi ndio nimefika vizuri, lakini ushuhuda ninaopata kwa hawa watoto wangu, usiku leo nyumba haikupigwa mawe, shida ilikuwa ni moyo. Hili neno lataka moyo ulio sawa Bwana. Nataka moyo ambao umeandaliwa. Usikae na moyo mwamba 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 mwamba. Hautakusaidia huo kupokea vitu vya kiungu, maana neno hili lilitende kazi la dili na moyo wa mtu. Hiyo mizizi, kila neno likitoka, linapochomoka, mizizi iko huko moyoni yaogelea. Maana moyo ni msafi, hauna doa moyo, haujanajisika moyo. Na mchana wa leo kwa neno la Bwana niko mahali hapa kukuhubiria maneno haya, na unapokubali leo, haijalishi hata kama moyo wako ulikuwa ni mwamba, leo kwa mamlaka ya jina la Bwana moyo wako utalainika, moyo wako utakuwa salama, moyo wako utakuwa sawa. Haleluya! Moyo mwamba, moyo mwamba. Wacha tuangalie huu mwingine, maana tunakaribia kwenda kumalizia. Biblia inasema naye aliyepandwa 22, naye aliyepandwa penye miba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulizonga lile neno, likawa halizai. Bwana sifiwe. Lililopandwa kwenye miba. Kuna mioyo mingine ni miba, ni mioyo lakini ni miba. Ina miba mingi humo ndani, imemea miba mingi humo ndani. Sasa neno likitoka namna hii, Biblia inasema ya kwamba linapokuwa la kuwa pamoja na hiyo miba. Sasa likikuwa pamoja na hiyo miba, maana miba nayo yajinyorosha, yadunga huo mmea. Wazongwa hutakaa hapo, lakini wazongwa zongwa mpaka uwe hauzai. So unajivunia wingi wa miaka ya kukaa kanisani. Mimi nashukuru Bwana niliokoka mwaka fulani na fulani, lakini moyo una miba miba. So lile neno kila likitoka lashindwa ushawahi kupanda mmea chini ya mti ama kwenye manyasi mengi? Kwa nini tukipanda mimea twaipalilia? Kwa sababu tunapoiacha ikuwe na nyasi, nyasi zingine zina sumu ya Dhuru ule mmea, utapata mmea ule ni mwembamba, ni mwembamba, ni mwembamba. Haupati hewa safi ya kupumua. Kuna watu neno la Mungu linapoingia mioyoni mwao linakosa nafasi ya kupumua, na kwa sababu linakosa nafasi nzuri ya hewa, linakosa nguvu za kuzaa. Sasa inakuwa ni hasara. Mungu hakutuokoa tuende hasara. Mungu alituokoa tufikie pale alipotukusudia tufikie. Iwapo tutaifungua mioyo yetu na kuwa na utayari wa kulipokea lile neno la Bwana, litaleta mabadiliko katika maisha yetu. Ndio maana mtu anapookoka, nina mzee mmoja kule kanisani, hata ni pastor, aliokoka akiwa mlevi sana huyu mzee. Lakini sasa maana alifungua moyo wake na ukawa tayari kulipokea neno, ulibadilisha maisha yake kabisa. Sasa hii ni mhubiri na anahubiri gospel, si mchezo. Na ni mtu alikuwa anaanguka kwa mitaro, lakini alipoamua kuokoka, moyo wake akaamua na utayarisha kwa ajili ya hili neno, na ni ajiachilia kwa ajili ya hili neno. Neno likamzalisha matunda ambayo sasa tunayaona kwake yeye kuwa ni mhubiri, anahubiri Injili. Hili neno linaweza kubadilisha maisha ya mtu. Mimi nalipenda neno. Kumbe moyo wako ukiwa sawa na neno hili la Mungu liingie vizuri, linatupatia stamina kiasi cha kuwa kukitokelezea dhoruba yoyote bado tutasimama. Lakini ikiwa ni mwamba, halitazaa kitu. Lakini moyo ukiwa na utayari, na ninavyoongea namna hii, kuna mtu Mungu anahudumia moyo wake tayari. Kuna mtu Mungu anahudumia moyo wake tayari. Na kwa sababu Mungu anahudumia moyo wa huyo mtu tayari, hii ibada ya leo itakuwa ibada yako. Hautatoka vile ulivyoingia katika ibada hii. Utatoka hapa na mabadiliko makubwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema, Bwana anasema, nalitazama neno langu na kulitimiza, likiwa katika moyo ulioandaliwa na utayari. Bwana analitimiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Udongo wako ni gani? Udongo wako ni gani? Udongo wako ni gani? Biblia inasema tujijaribu sisi wenyewe. Kitabu cha Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili nafikiri 13 kuanzia mstari wa 5 kama sijakosea. Biblia inasema tujijaribu sisi wenyewe, tujipe test sisi wenyewe. Ndio hapo panasema jichunguzeni wenyewe muone kama mumekuwa katika imani. Kumbe mtu anaweza kujichunguza. Unajipea testi mwenyewe, waangalia, je, ni udongo design gani? Je, moyo wako umetayarika kuwa udongo ule ambao neno la Mungu likija linapokelewa?
Anasema au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa iwe imekataliwa. Jichunguze ndugu, jichunguze ndugu. Ni kwa nini wenzangu wanapoombewa na kupokea mimi nimekuwa sipokei? Ni kwa nini Bwana? Unajichunguza mwenyewe, mbona maisha yangu yako hivi badala ya hivi? Unajua vile unataka kuishi wewe mwenyewe, unajua vile unapaswa uwe unaishi, lakini mbona iwe tofauti? Mbona iwe kinyume na vile unapaswa kuishi? Unajichunguza, unarudi kwa meza Bwana, unachunguza moyo wako. Je, Bwana, huu moyo wangu uko sawa ama vipi? Na kama hauko sawa, ndio umeninyima fursa yangu. Watu wanajinyima fursa zao wenyewe. Watu kwa sababu ya mioyo migumu wanajibakisha mahali pamoja badala ya kupanda ngazi nyingine. Hili neno la Mungu likiingia ndani mwako la kupandisha ngazi nyingine. Biblia inasema hututoa utukufu hadi utukufu mwingine. Glory to glory. Si glory to down. Ukiona hivyo, rudi kwa meza. Chunguza moyo wako. Tatizo ni moyo. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuuchunguza moyo? Isipokuwa ni Mungu peke yake ndiye awezaye kuuchunguza moyo. Mwambie Bwana, neno lako litengeneze moyo wangu. Bwana, neno lako liwe kama jembe likachimbue moyo wangu na kuulainisha, ili neno lako linapokuja likapokelewe. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Moyo wako uko vipi? Sasa umeona katika udongo hizi nne, maana ile imebaki ni ya udongo mzuri, na ya udongo mzuri inasema hivi: naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa nalo. Imerudiwa tena ya kuelewa neno. Huyu ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa nalo. Analielewa hili neno linapotoka. Likitoka anasema hilo ni langu Bwana, nitalitendea kazi. Biblia inasema yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Huyo ndiye azaye. Huyo ndiye azaye. Kuna watu walioelewa siri hii na miujiza yao ilikuwa ya ajabu sana. Hata Yesu mwenyewe alishangazwa na hawa watu kabisa. Kuna mmoja anapatikana katika kitabu cha Mathayo. Mathayo. Oh, sante Yesu. Mathayo. Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 5. Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza, Anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari langu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Hajaona mwenye imani kama hiyo. Maneno haya hayaongewi na mtu ambaye moyo wake haujatayarika. Yaani umefata Yesu akakuponyee mgonjwa wako, anakwambia nitakuja. Wewe unamwambia kwa sababu ya utayari wa moyo ulionao, ni neno ninalohitaji, moyo wangu uko tayari, nimeutengeneza. Anamwambia Bwana, sema neno tu na mtumishi wako atapona. Mimi ni mtu mkubwa, na mimi nami nawatenda kazi chini yangu, nikimwambia njoo huja, nenda huenda. Mtumwa fanya hii, hufanya. Sema neno. Yesu akamwangalia akasema, huu moyo huu jamaa umeiva. Na release, moyo uko tayari huu. Akaachilia neno. Biblia inasema akaenda zake nyumbani huyu bwana. Alipofika nyumbani akampata yule kijana aliyekuwa mgonjwa yuacheza. Akauliza, mambo haya yametendeka saa ngapi? Akaambiwa masaa, akajua ni yale yale. Hili neno la Mungu linataka moyo ulio safi ndugu. Mimi sijui leo unapitia nini katika maisha yako. Sijui ni kitu gani unachokipitia, lakini mchana wa leo kama moyo wako utakuwa tayari kwa neno la Bwana, lina uwezo wa kukupatia kile unachokitaka. Lina uwezo wa kukupa kazi, lina uwezo wa kukupa biashara, lina uwezo wa kukuinua kutoka chini, kutoka mahali pa kudharauliwa na ukainuliwa, ukawekwa mahali pa juu. Haleluya! Sijui ni nini kile unachopitia, lakini ninahisi moyoni mwangu kwamba kuna mtu moyo wake utayari kupokea kutoka kwa Bwana mchana wa leo. Na mchana huu wa leo, wewe uliye tayari moyo wako, kuna kitu Bwana anaachilia juu ya maisha yako. Msimu mpya waanza. Sikiza, sikiza juu ya mbegu. Kila wakati mbegu inapopandwa huwa ni msimu mpya unaanza. Na leo hii kuna mtu maishani mwake msimu mpya waanza. Walivyokujua sivyo watakavyokuona. Walivyokuona jana sivyo watakavyokuona kesho, maana msimu mpya umeanza. Oh, fungua moyo wako, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Ni msimu mpya, unahisi ni msimu mpya kwa moyo wa mtu, ni msimu mpya kwa maisha ya mtu. Sijui mimi ni kitu gani unachomwamini Mungu kwacho. Aidha uko hapa uko mgonjwa na unamwamini Bwana kwa uponyaji. Leo msimu mpya unaanza kwa maisha yako, maana unapona kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa, lisikie neno la Bwana na kunenea pale yule mtu alipo, na kunenea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Majira yake ya kupokea uzima ndio haya yamefika.
Kwa neno la Bwana naachilia uzima juu ya mwili wako, naachilia uzima juu ya mwili wako. Wewe kisukari, achilia ule mwili. Wewe pressure, achilia wewe ule mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia uzima. Biblia inasema ikiwa neno hili la Mungu ni mbegu, Biblia inasema neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Li hai hata sasa. Li hai hata dakika hii. Li hai kuponya mtu. Li hai kuinua mtu. Li hai. Nasema neno la Mungu li hai. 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 Haleluya. Li hai neno la Bwana. Li hai neno la Bwana. Nataka kwenda kuomba mchana wa leo. Nataka kwenda kuomba tunapoenda kumalizia. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, neno lako halijabadilika. Naomba tusimame tu. Bwana, neno lako halijabadilika. Ni lile lile jana, leo na hata milele. Dunia itapita na vitu vyote vilivyomo ndani mwake, lakini neno la Bwana ladumu milele na milele. Leo neno lako li hai. Kilichotendeka jana kwa neno lako, hata leo linaweza likatenda zaidi na zaidi. Kilichofanya jana neno lako, leo linaweza likatenda zaidi na zaidi, maana neno la Bwana li hai. Neno la Bwana li hai, li hai, li hai. Oh, asante Yesu.